Hapa kwa ajili ya kuweza kufanyia sasa ile postmortem, lakini naamini postmortem haitofanyika hapa, bila shaka mwili wake utachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kule KCMC kwa ajili ya kuweza kufanyia swala hilo. Waandishi wa habari nao wamejia kwenye eneo
Ngapi? Chukua vizuri
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Juma Hamis Juma umefukuliwa kwa amri ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya Moshi baada ya kuzikwa mwezi mmoja uliopita.
habari.
Akizungumzia tukio hilo, Salim Juma Abdalla, baba mdogo wa marehemu, amesema marehemu alivamiwa na kupigwa na watu wasiofahamika, ambapo mpaka sasa wapo kwenye mikono ya sheria. Amesema baada ya kupigwa hakuweza kujitambua mpaka kifo kilipomkuta.
Shika mbili nikachukua.
Acha acha. Usiende, usiende. Ile harufu sio nzuri hata usiende. Usiende, usiende, unajua harufu sio, yaani haifai. Unasikia? Harufu sio nzuri kwa afya. Kama leo kwanza na
Na wapo hapa na wao ndo wanasimamia zoezi zima hili, na ndio maana wale wanaoingia ndani ya kaburi kwa ajili ya kuweza kuchukua ule mwili lazima wavae maski zile kwa ajili ya kukinga ile eneo likiwa, unajua kuna magonjwa ya kuambukiza, hasa mwili ambao umeishi ndani ya ardhi kwa muda, ile tayari ni bakteria wapo, kwa sababu ili mtu aharibike ndani ya ardhi lazima bakteria wanazaliwa ili mwili wake uweze kupotea pale ardhini. Sasa kinachofanyika ndio hicho, lakini naamini mwili wa mwezi mmoja na bado utaendelea kuwepo vizuri na utapatikana vile ambavyo
Hello?
Nimekanyaga waya.
ulivyo.
Naam.
Lakini watu wa afya wako hapa. Mara ya kwanza nitaka kuzungumza nao wataalamu kutoka KCMC, lakini
Kaja nimekanyaga waya.
Hello?
wakaniambia nisubiri kidogo kwanza ili zoezi lifanyike, alafu
Sasa majamaa
Hello?
watanipa yule mzungumzaji polisi ambaye anatakiwa kuweza kulizungumzia jambo hili sasa hivi,
Wanatoa bosi.
Hello?
kwa sababu kufika kwenye lile eneo husika kabisa au kwenye ile sehemu
Aidha, amesema baada ya kufa alizikwa bila kufanyiwa vipimo, ambapo mahakama imeeleza afukuliwe na majibu ya vipimo viambatanishwe kwenye ushahidi. Endelea kukaa karibu na Ayo TV kwa updates mbalimbali.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.